Ni kweli wanaume na wenyewe wanapata hii changamoto ya saratani ya matiti. Kwanza kitaalamu, manake ukiwa tu na ile tishu, wewe upo kwenye riski ya kupata tumor au hiyo kansa. Sasa kwa sababu mwanaume ana titi, kwa hiyo na yeye ana riski ya kupata hiyo saratani. Riski mojawapo, kihatarishi kimojawapo ni kwamba kama ukiwa kuna kwenye familia kuna mtu mmoja alishawahi kupata saratani ya titi, hiyo ya kwanza. Lakini pia akiwa na tabia ya kunywa pombe, kuvuta sigara na dawa ya kulevya, hiyo pia anaongeza chance ya kupata ile saratani ya titi. Kwa hiyo hata mwanaume anaweza akapata akiwa na hivyo vitu. Mwenye saratani ya titi, kwanza titi linaweza likavimba, linaweza ngozi yake ya juu ikabadilika. Pia inaweza ikawa inatoa damu au majimaji. Ataona tu mabadiliko kwenye lile titi lake. Kwenye issue ya saratani ya matiti huwa tunahimiza sana, tunaita self breast examination. Yaani anajifanyia yeye mwenyewe, anajiangalia kama ana dalili yoyote. Kwa mfano anaweza akaliangalia titi lake kama anaona kuna uvimbe au labda kuna mabadiliko ya ngozi yake ile ya juu inakuwa sio ile ya kawaida, au kama kuna damu au majimaji au usaha unatoka, hiyo ni dalili. Kwa hiyo anaweza akajifanyia yeye mwenyewe au aje hospitali au kituo cha afya kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa saratani ya matiti. Pia kuna vipimo, kwa mfano akifika hospitalini kuna vipimo vya tuseme radiology na vingine unaweza ukachukua kinyama kwa ajili ya kuangalia kama ni saratani. Kwa hiyo muhimu sana kwenda hospitali kuchunguza kama unaona kuna kitu chochote kimetokea kwenye titi lake ambacho sicho cha kawaida.
Kwa majina naitwa Amadi Yusuf Tambwe, ni dereva bodaboda kituo cha government hapo hospital. Kiukweli kabisa huo ugonjwa ndo kwa raundi ya kwanza tunausikia. Tulikuwa tuijui, tunajua tu ni ugonjwa ambao uko kwa upande wetu wa pili wa kina mama, ila kwa wanaume hapana. Kwa hapa sisi tunaweza tukasema kwamba kwa asilimia kubwa ni wachache sana ambao wanaweza wakapata ugonjwa kama ule pale, na inawezekana kwa hapa Shinyanga hamna specialist ambaye anahusika na hayo mambo. Wito wangu kwa serikali ni kwamba pindi wanapofanya zile kliniki zao za madaktari bingwa, wanapotembelea sehemu mbalimbali, hemu wajaribu kuweka na vipimo vya huo ugonjwa, na inawezekana hata na sisi dalili muda mwingine hatuzijui. Maana mimi hapa sasa hivi ukiniuliza dalili za huo ugonjwa siujui.
Naitwa Hamisi Waziri.
Okay, Hamisi Waziri, unafahamu kwamba wanaume pia wanapata ugonjwa wa saratani ya titi?
Sijui, ndo mara ya kwanza kusikia.
Wewe unadhani kwa nini haujui?
Hatuna elimu hiyo ya kufahamu kwamba kuna saratani ya titi. Sina hiyo elimu. Tuelimishwe ili tufahamu kwamba kuna saratani ya titi. Najua tu saratani ya titi ni kwa wanawake. Kwa wanaume ndo nasikia sasa hivi.
No, kwa upande wangu mimi hichi ni kitu kigeni na ndo mara ya kwanza kukisikia. Sijajua, labda kimevumbuliwa hivi karibuni. Nahisi kwa hili ni kutokuwa karibu na watu ambao labda wanahusika na haya maswala kwa upande kama madaktari bingwa na nini, lakini kwa vile media ni nyingi, wangeitisha vipindi ambavyo vinahusika na vitu kama hivi hapa, akawepo daktari ambaye anakuwa anahusika na kipindi hichi hapo, anatupa taarifa. Yaani kwa upande wangu mimi ni vyema tukajua dalili kwanza, kwa sababu yani uwepesi wa kujua kila kitu ni kupata mwongozo kwa wataalamu kwamba 1 2 3 inakuwa hivi na hivi na hivi.